Tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupa fedha za kuweza kumudu kuleta sasa umeme wa gridi kwenye mkoa wa Katavi. Tumeunganisha na kazi imekamilika. Shughuli yote hii imechukua fedha nyingi kidogo. Hivi vituo vya kupoza umeme viko vitatu. Kimoja kiko Ipole, kingine hiki, kingine ndio pale tulipokuwa Mpanda. Shilingi karibu bilioni 48 na milioni 300 hivi. Umenielewa? Lakini kuna njia yenyewe ya umeme. Lakini mimi kama kiongozi wa shirika na washukuru pia na kuwapongeza staff, wahandisi na mafundi wote ambao walipokea maelekezo na wakayavaa wakayatekeleza, na mwezi wa 5 hapa tayari tukawa tumeunganisha gridi. Tayari majenereta yamezimwa, mmeyaona, na huko Mpanda hali ndio inaendelea hivyo, na utulivu sasa wa huduma yetu. Uzalishaji wa umeme kupitia majenereta kwa maana ya nguvu inayotokana na mafuta ni gharama kubwa sana. Lakini pamoja na ugharama wenyewe, uwezo wetu sasa wa kuzalisha huo umeme ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo tulikuwa tuna wateja wengi sana wanahitaji huduma ya umeme, tunapokea maombi lakini tunashindwa kuwahudumia kwa sababu uwezo wa umeme tunaouzalisha hauwezi kutuwezesha sisi kumudu mahitaji ya wateja wetu. Lakini ilifikia wakati hata wateja wenyewe ambao tayari tunao tunashindwa kuwapa wanachokitaka kwa saa 24. Inabidi wakati fulani tupunguze baadhi ya maeneo kutoa huduma ili umeme uende maeneo mengine. Grid inazalisha umeme wa kutosha tu, ni wewe unataka kiasi gani. Wateja wetu wale ambao ni wateja wakubwa tunao ambao wanasubiri tuwapelekee umeme, tutawapelekea sasa hivi. Meneja amenijulisha kwamba iko migodi na wako wateja wengine wakubwa ambao wanasubiri huduma. Tunajipanga kuwapelekea umeme kwa sababu umeme upo. Kuna mambo machache tu ya kiufundi ambayo tunamalizia, tutawapelekea umeme. Lakini na wateja wetu wa kawaida, nyumba za kuishi, biashara ndogo ndogo, viwanda vidogo vidogo vya kusindika mashine. Huku kuna wakulima, kuna mashine za kusindika mazao. Wawekeze, wasiwe na hofu tena ya kukosekana au kucheleweshewa huduma ya nishati ya umeme. Tumejipanga kuwahudumia.
Kiukweli baada ya kufunga hii shughuli tumeokoa gharama kubwa. Tulikuwa tunatembea na wastani wa lita 4,000 kila siku zenye thamani ya karibu milioni 11.5 kwa kila siku kuzalisha hizo kilowatt ambazo tulikuwa tunahudumia mji huu. Na kituo hichi kilikuwa kinahudumia wilaya ya Mlele pamoja na halmashauri ya Mpimbwe kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumesitisha shughuli toka mwezi Mei, na kimsingi hatuwezi kutategemei hata kurudi tena kwa sababu zoezi la grid kuingia hapa limekuja na kubadilisha pia mifumo. Kwa hiyo kimsingi tumefunga for good shughuli hapa, na eneo hili hiyo halmashauri ya Mlele, Mpimbwe pamoja na wilaya ya Mlele vinahudumiwa na grid ya 100%.